Yesu Bwana, asante. Asante kwa sifa zako.
Asante kwa
Haleluya, tunakupenda. Tunalitukuza jina lako.
kuheshimu, ee Mfalme wa Tunalitukuza kwa sababu unastahili kusifiwa, unastahili kupandishwa, ee Mfalme wa Falme.
Maana unatosha kusifiwa. Unatosha ee Mfalme. Haleluya. Wewe unatosha.
Tunakupa sifa, Mtakatifu wa Takatifu.
Wewe ni
Tunaliheshimu jina lako kwa kuwa ni wewe peke yako unatosha kuitwa Mungu siku ya leo, unatosha kuitwa Adonai, ee Mfalme wa Falme.
wewe unastahili. Sifa zote na utukufu.
Tunakupa sifa za mioyo yetu na kuheshimu kimbilio letu. Zidi kutamalaki, zidi kutawala.
Haleluya. Unastahili kuabudiwa.
Tunaitisha nguvu zako mahali hapa, uwepo wako ukaweze kuwa sehemu yetu, ukaweze kutenda kama
Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu. Tuimbe wote, tunakuabudu.
Amen. Wacha tuamini na tuombe. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, Lord, we thank you because you are with us in this place. Father, we humble ourselves before you, Jehovah, that you may speak unto us once again. Lord, show us the direction. Father, rebuke us. Lord, we open our hearts, Jehovah, that you may show us where to move next. Father, as we sit under your teachings, Lord, Father, for the whole week we have heard so many things. But Lord, this time round, we are only interested in your word. So Father, we open up our minds, we open up our hearts, we open up our lives, that Father, you may take preeminence. Take over, Jehovah, as we worship you and exalt you. In Jesus' name I pray. Amen. Pigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi. You guys, you mean that is the far you can clap.
Namaanisha huo umbali ndio mnaweza piga hivyo makofi.
After dancing with all the strength and all the smiles, I've seen people smiling and the dance was like inashika.
Baada ya kucheza na hizo nguvu zote na tabasamu,
Let's go to the Bible. Let's go to the Bible without wasting time.
wacha tuende katika Biblia bila kupoteza muda.
Let's go to the book of Ruth.
Kitabu cha Ruthu,
The book of Ruth. It's a very short book that has got only 4 chapters.
kitabu cha Ruthu ambacho ni kifupi sana,
The book of Ruth has got only 4 chapters and the chapters are very short.
kiko na milango tu minne na milango ambazo ni fupi sana.
So we are going to read the book of Ruth, and then we are going to read the book of John, and then we shall see what God wants us to talk about.
Tunaenda kusoma kitabu cha Ruthu na tuone Mungu ananena nini.
The book of Ruth, chapter 1,
Ruthu 1
from verse 1,
kuanzia 1
then we read up to verse 5.
tutasoma mpaka 5.
Now it came to pass in the days when judges ruled that there was a famine in the land. And a certain man of Bethlehem, Judah, went to sojourn in the country of Moab, he and his wife and his 2 sons. And the name of the man was Elimelech, and the name of his wife Naomi, and the name of his 2 sons Mahlon and Chilion, Ephrathites of Bethlehem, Judah. And they came into the country of Moab and continued there. And Elimelech, Naomi's husband, died, and she was left, and her 2 sons. And they took them wives of the women of Moab. The name of the one was Orpah, and the name of the other was Ruth. And they dwelt there about 10 years. Then verse 5, it says, and Mahlon and Chilion died also, and the woman was left of her 2 sons and her husband.
Kitabu cha Ruthu 1:1 hadi 5, Biblia inasema hivi: ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi, akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu wa Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyu aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakawa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Verse 16, the Bible says,
Mstari wa 16 Biblia inasema,
And Ruth said, Entreat me not to leave thee or to return from following after you. For whither thou goest, I'll go, and where thou lodgest, I will lodge. Thy people shall be my people, and thy God my God. Where thou diest, will I die, and there I'll be buried. The Lord do so to me, and more also, if aught but death part thee and me.
naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa na kutatutenga wewe nami.
Just to add some flesh on that, let's run to the book of John.
Kuongeza tu nyama kidogo, tuende kwa kitabu cha Ayubu.
John, the Gospel of John,
Yohana. Kitabu cha Yohana
chapter 12,
12,
verse 23 and 24.
Yohana 12, 23 na 24.
Jesus answered them, saying, The hour has come that the Son of Man should be glorified. Verse 24, which is very, very important. Verily, verily, I say unto you, except a corn of wheat fall into the ground and die, it abideth alone. But if it die, it bringeth forth much fruit.
Biblia inasema Yohana Mtakatifu 12, 23 na 24. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. 24 ambao ni ya muhimu sana. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
I want to speak about the wind that blows us to our places of favor.
Nataka kunena juu ya mawimbi ambayo yanatusukuma katika mahali petu pa kibali.
The storm that draws us, or rather drives us
Mawimbi ambayo yanatusukuma
into our places of fame.
katika sehemu zetu za kujulikana.
I want to speak about the pain that can drive a man into a place of greatness.
Nataka nizungumze juu ya uchungu ambao unasukuma binadamu mahali ambapo atakuwa mkuu.
Now let's go back to the book of Ruth as we speak about it.
Wacha turudi katika kitabu cha Ruthu tunapozungumza kuhusu
The story that we have read in the book of Ruth
hadithi ambayo tumesoma katika kitabu cha Ruthu
was after Joshua's death.
ilikuwa baada ya kifo cha Yoshua.
All of us remember that the children of Israel were gotten out of Egypt by Moses.
Sisi wote tunajua kwamba wana Israeli walitolewa kule Misri naye Musa.
So it reached a point where now the era of the leadership of Moses had reached to an end.
Basi ilifika mahali uongozi wa Musa ulifika kikomo.
Now Joshua had to take the mantle and lead the children of Israel into the promised land.
Basi Yoshua ilibidi achukulie pale aelekeze watoto wa Israeli kwa shamba la agano.
And now after Joshua's death, you will realize historically that there was leadership gaps in the country of Israel.
Baada ya kifo cha Yoshua tunapata kwamba kulikuwa na pengo katika uongozi,
And people lived carelessly.
na watu waliishi tu vile ambavyo walitaka.
Friends, leadership is very important in a society.
Marafiki, uongozi ni muhimu sana katika sehemu zote,
And we have been commissioned by God to follow what the leadership says.
na tumeamrishwa na Mungu ya kwamba tufuate yale ambao viongozi wanasema.
Now, this is a situation where there is a leadership gap.
Basi hapa kuna sehemu ambayo hakuna uongozi
And people living carelessly and sinning all over.
na watu wanaishi bila wanataka, wakitenda dhambi bila wanataka.
In fact, the Bible says that during those days, every man did what was right in his eyes.
Biblia inasema kwamba wakati ule kila mtu alifanya kile ambacho kilimpendeza katika macho yake.
And every time these guys sinned, after a certain period, God would punish them for their sins.
Na baada ya watu kutenda dhambi, baada ya muda fulani Mungu angewatia ghadhabu.
Now, when they realize their sins, God would want to get them and deliver them out of the punishment.
Na wanapogundua dhambi zao, Mungu angekuja awatoe katika ile adhabu.
So he needed a leader that would give command so that the country can get out of the situation.
Basi alitaka kiongozi ambaye angetoa amri ili ile nchi itoke katika ile hali,
And that's why he would raise judges to rule over them.
na ndiposa angeinua waamuzi ili wakawatawale.
We have people like Deborah, we have people like Samson, and we have people like Gideon who were raised at different times
Kuna watu kama Debora, Samsoni na Gideoni ambao waliinuliwa wakati ule
to be able to leave the country of Israel to fight the Midianites, to fight the people from the east, so that they can be delivered out of the hand of oppression.
ili wakatoke sehemu ya Israeli wakaende kupambana na wale wa Midiani, wakatoa wale watu katika mateka.
After each and every judge dies, then people will go back to their normal way of operation again.
Baada ya kila mwamuzi kufa, kila mtu angeenda tena kwa njia zake.
So during the writing of the book of Ruth, it is a time the nation is now paying for their sins.
Sasa wakati wa kuandika kitabu cha Ruthu ndio wakati ambapo nchi inalipia dhambi zake,
And you realize that now God had released a famine into their country.
na unapata kwamba Mungu alikuwa ameachilia njaa katika nchi yao,
And it was a very hard time for the children of Israel.
na ulikuwa wakati mgumu sana kwa wana wa Israeli.
Now this man, Elimelech, and his wife Naomi had two sons.
Na huyu mwanamume Elimeleki na mke wake Naomi walikuwa na wana wawili,
And now they have to run away from their country to go into the country of Moab, at least to have some food.
na basi ilibidi watoroke watoke katika nchi yao waende nchi ya Moabu ili wakapate chakula.
You see, for somebody to get out of Bethlehem,
Unaona, mtu kutoka katika nchi ya Bethlehemu,
Bethlehem was known as the basket of bread.
nchi ya Bethlehemu ilijulikana kama kikapu cha mkate.
Now these are the guys that were blessed of God.
Na hapa ni mahali ambapo Mungu alikuwa amepabariki.
And then now it is so tough in this place until they have to run to the Moabites.
Na unapata kwamba Bethlehemu imekuwa ngumu hadi wanataka kutorokea huko Moabu.
And you realize that the Moabites were people who were born out of incest. If you read your Bible so well, Moabites were people who were not even allowed to enter into the assembly of God according to the law of Moses.
Ukisoma Biblia vizuri, wana wa Moabu walizaliwa kwa njia isiyofaa na hata hawakuwa wanaruhusiwa katika sheria za Musa.
And now this is now a man, just a man like any other man,
Na tazama, huyu ni mwanamume kama wanaume tu wengine,
coming out of a nation that has been blessed by God.
anatoka katika nchi ambayo imebarikiwa na Mungu.
He has to convince his wife and his children that we are going to die in this place if we don't move out.
Anashawishi mkewe pamoja na wanawe ya kwamba tutakufa tusipotoka katika hii nchi.
Now, where they are going is what amazes me.
Na mahali ambapo wanaenda ndipo pananishangaza.
They are going into a people who were designed to be the enemies of Israel.
Wanaenda mahali ambapo watu walikuwa wametengwa kuwa adui wa Wanaisraeli.
But where else can they go?
Lakini ni wapi pengine basi wanaweza enda?
Listen,
Sikizeni.
when it is a time for a nation to pay for its sins before God,
Kama ni wakati wa nchi kulipia dhambi zao mbele ya Mungu,
everybody within the parameters of that nation must suffer.
kila mtu katika ile nchi lazima atateseka.
It doesn't matter if you have been serving God.
Haijalishi kama ulikuwa unamtumikia Mungu,
It doesn't matter if you have been faithful.
haijalishi kama umekuwa mwaminifu,
But as long as you are within the parameters of the nation that is paying for their sins, you also have to suffer the consequences.
lakini mradi tu uko katika ukuta wa ile nchi lazima utateseka.
Because it will be so naive to think that at that time everybody in Israel was a sinner.
Kwa maana itashangaza kwamba tukifikiria kwamba kila Mwanaisraeli alikuwa mtenda dhambi.
Because in every sinful society,
Kwa maana katika sehemu ambapo kuna watenda dhambi,
God never fails to have those who worship him in truth and in spirit.
Mungu hakosi wale ambao wanamwabudu katika roho na kweli.
It doesn't matter how much the society is sinful.
Haijalishi ni hali gani ile sehemu iko na dhambi,
God will never fail to have people that are just focused unto him despite the fact that other people are living the way they want.
Mungu hatakosa watu ambao watamwamini na kumwangalia tu yeye, Haijalishi kama kuna wengi ambao wanatenda dhambi.
You remember a time when Elijah told God that I'm the only prophet of yours who is remaining.
Unakumbuka Elia akiambia Mungu ya kwamba mimi ni nabii pekee ambaye nimebaki.
God told him, no, you are wrong. I've got 7,000 other people who are just genuine before me.
Mungu akamwambia hapana, si kweli, niko na wengine 7,000 ambao ni wa kweli kwangu.
But now the people who are faithful in Bethlehem of Judah
Lakini wale ambao ni waaminifu kule Bethlehemu ya Yuda,
and the people who are sinning in Bethlehem of Judah,
na wale ambao wanatenda dhambi kule Bethlehemu ya Yuda,
all of them are suffering the consequences of not behaving right before the Lord.
wale wote wanateseka kwa ajili ya kutenda dhambi mbele ya Mungu.
Amen.
Amen.
I want to imagine that now I am Elimelech
Nataka kufikiria kwamba mimi ni Elimeleki
and I have been faithful before the Lord.
na nimekuwa mwaminifu mbele ya Mungu.
The name Elimelech means that my God is king.
Elimeleki inamaanisha kwamba Mungu ni mfalme,
And the name Naomi means Jah is sweet, or rather God is sweet.
na jina Naomi inamaanisha kwamba Mungu ni anapendeza.
Now, where I live, there is a lot of problems.
Kule ambako anaishi kuna shida mingi.
I ask myself, Lord, I've been so faithful to you. I've been doing this.
Najiuliza kwamba nimekuwa mwaminifu, nimekuwa nikiishi kwa amani.
Why do you allow me to go through what other people are going through?
Kwa nini unaniruhusu nikapitia yale ambayo wengine wanapitia?
Okay, now if I have to leave my country, please, can't I just go to a place that looks like where I've come from?
Kama nitatoka katika nchi yangu, kwa nini siende mahali ambapo patafanana na sawa na pale ambapo nimetoka?
Must I just go to these folks that were born out of incest?
Ni lazima niende kwa hao watu ambao hawakuzaliwa kwa njia inayofaa.
Must I go to these guys because they are sworn enemies of Israel?
Lazima niende kwa hao watu ambao wamefanywa kuwa adui wa Wanaisraeli.
I'm asking myself the question that Elimelech must have been asking himself by the time he lived.
Najiuliza maswali ambayo Elimeleki angejiuliza yeye mwenyewe.
But listen, friends,
Lakini sikize marafiki,
at a time when the nation is paying for their sins,
wakati ambapo taifa linalipia dhambi zao,
all of us are suffering.
sisi wote tunateseka.
But the only thing that I know,
Lakini jambo moja ambalo ninajua,
that we may be suffering, but not for the same result.
tunaweza kuwa tunateseka, lakini matokeo hayatakuwa sawa.
Those who sinned are suffering as a payment for their sin,
Wale ambao walitenda dhambi wanateseka wakilipia dhambi zao,
but those who feared God
lakini wale ambao walimwamini, waliogopa Mungu,
are being removed from their position
wanatolewa katika nafasi zao,
so that they can be taken to places that will enter them into greatness after a short time.
wakapelekwa mahali ambapo watafanywa wakuu kwa wakati mfupi.
All of us are suffering.
Sisi wote tunateseka,
We are suffering from the famine.
tunateseka kwa ajili ya njaa.
Everything that is happening to other sinners is also happening to us.
Kile ambacho kinatendeka kwa wale watenda dhambi kinatendekea pia nasi.
The thing that they fear, we also fear.
Kile ambacho wanaogopa pia sisi tunaogopa.
But let me assure you one thing.
Lakini wacha nikuhakikishie jambo, nimesoma Biblia,
I've read the Bible and I've seen in every storm,
nimeona katika kila dhoruba,
every storm that God has allowed to affect mankind,
kila dhoruba ambayo Mungu ameruhusu ikakuja mbele yetu,
well, there are those ones who are paying for their sins,
ndiyo kuna wale ambao wanalipia dhambi zao,
but the people who have got the purposes of God over their lives,
lakini wale ambao wako na makusudi ya Mungu kwa maisha yao
they are normally being dispositioned to be repositioned for a place of fame.
wanawekwa mahali ambapo hawafai, alafu waondolewe mahali pale kwa ajili ya kuonekana ama kujulikana.
From there, I want us to speak now.
Nataka tuseme sasa,
All of us are human beings.
sisi wote ni binadamu,
We are not perfect.
sisi hatujakamilika.
There are levels where we reach in life
Kuna viwango ambavyo tunafika katika maisha
where we start feeling contented.
ambapo tunaanza kusikia kwamba tumetosheka,
And when a man is contented or when a human being is contented,
na wakati ambapo binadamu anatosheka,
we normally try to establish ourselves in those positions, or rather in those levels.
tunaanza kujiweka katika vile viwango,
We give our best
tunapeana kile ambacho ni cha chema zaidi
in our levels and try to protect our positions and our levels in life.
katika viwango vyetu, na tunalinda zile viwango vyetu,
We put the necessary safeguards.
tunaweka vile vitu ambavyo vitatukinga.
Eventually, we create a comfort zone.
Baadaye tunaweka mahali pa Kustareheka.
There are two enemies of human progress in life.
Kuna adui wawili wa maendeleo ya binadamu.
One is what we were learning last week, known as the learned hopelessness.
Moja ni ile ambayo tulijifunza Jumapili iliyopita, learned hopelessness.
Another one is the comfort zone.
Kile ni sehemu ya kustareheka.
If you want to know that you are now operating in a comfort zone,
Ukitaka kujua kwamba umefika mahali pa kuwa na starehe,
you are normally very sensitive to any danger
unamakinika sana kwa hatari yoyote
that seems to threaten your position, either where you work or even in the church.
ambayo inaweza hatarisha sehemu yako ama kiwango chako hata kanisani.
I don't know if you have ever seen these people
Sijui kama umewahi ona hao watu
at your place of work.
mahali pako pa kazi,
They are so sensitive about a person who looks like threatening their superiority at their place.
wanamakinika sana kwa watu ambao labda wanatisha viwango vyao vya kazi.
When you look like promising that you can be promoted to that position, that person will fight you with all the might.
Ukionekana tu ya kwamba unaweza enda kiwango kingine, huyo mtu atakupiga tu vita.
There are people,
Kuna watu
they have entered into their comfort zones
ambao wameingia katika mahali pao pa starehe
to a level where
kwa kiwango ya kwamba
they have developed some jealousy
wamekuwa na wivu fulani
with, and they try to fight anything
na wanataka kupigana na chochote kile ama yeyote yule
or anyone who can be a threat to their position.
ambaye anaweza kuwa tisho katika kiwango chake.
I've also seen people
Nimeona pia watu
in ministry,
katika huduma
when they look at you like you are a threat,
wanapokutazama wewe kama tisho,
they come up with anything so that you may be discredited before everybody.
wanainuka tu na jambo lolote ili ukapate kushushwa na yeyote.
I've seen praise and worship.
Nimeona wanasifa na kuabudu
When you look like you can sing, my friend, you will never touch this microphone.
wakikuona kwamba unaweza imba hawatakuruhusu ushike kipaza sauti.
If you are that kind of a person who is ever jealous about your position, either at place of work or in ministry,
Kama wewe ni ule mtu ambao uko na wivu mahali pa kazi ama katika huduma,
then I can tell you that you have stopped growing.
basi nataka kuambia kwamba umeacha kukua.
People who are in their comfort zones, they don't see opportunities.
Watu ambao wako mahali pa starehe hawaoni nafasi ama fursa.
They only see the security that they can put themselves in so that nobody gets them out of their current position.
Wanaona tu ulinzi ambao uko umewazingira ili mtu asiwatoe katika viwango zao.
As a child of God, just know that that is very dangerous if you reach such kind of a level.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, jua kwamba wewe ni hatari kuishi maisha kama hayo.
We have been sent to places where you have been told to be inducted by somebody.
Tumetumwa mahali ambapo tunaambiwa kwamba mtu akufunze.
The person who is supposed to induct you looks at you like, what is this demon doing here?
Yule mtu ambaye anafaa kufunza anaangalia hili pepo linafanya nini hapa.
He does not want to leave the place.
Hataki kutoka mahali pale.
Now, if you are that kind of a person,
Basi kama wewe ni mtu wa aina hiyo,
danger now arrives when God wants you to move to another level again.
hatari basi inatokea Mungu akitaka kuinua kwa kiwango kingine tena.
What God does,
Kile ambacho Mungu anafanya
if he calls you on a round table to convince you to leave the place voluntarily,
akitaka kusemezana ya kwamba utoke katika mahali ambapo uko kwa kutaka kwako tu,
so that you can go to a place where he has assigned for you, or to a place where you will grow,
akuweke mahali ambapo amekutengea ili upate kukua,
you will not realize that it is God. In fact, you may think that it is now Satan trying to get you out of your place.
hautagundua kwamba ni Mungu, utadhani ya kwamba ni shetani anakutoa katika sehemu yako.
So when God looks at you,
Basi Mungu anapokutazama, kile ambacho anafanya ni hiki:
what he does is this. He allows a storm.
anaruhusu dhoruba.
To come around your place of work,
ili ikuje mahali pako pa kazi.
those people who loved you will now start hating you.
Wale ambao walikuwa wanakupenda wanaanza kukuchukia.
The boss that loved you will now reject you.
Ule mkubwa ambaye alikuwa anakupenda anaanza kukuchukia pia.
He allows a certain wind that will blow at that place
Anaruhusu upepo fulani mahali pale
so that you can be gotten out of that place unceremoniously.
ili ukaondolewa mahali pale bila kujua,
Then he locks all the doors behind and you have got no option but to look forward and say, God, I now trust you.
na anafunga milango zake zote za nyuma na hauna njia yoyote, unasema kwamba Mungu nakuamini.
I don't know if somebody is getting me here.
Sijui kama tunapatana.
And that's why God now allows famine.
Ndio sababu Mungu anaruhusu njaa.
That's why God allows other catastrophes and calamities.
Ndio sababu Mungu anaruhusu mambo mengine kufanyika.
My friend, if you reach to a point where you are working, you just realize that people who loved you have now started hating you. Now, ukijianalyze vizuri, hakuna mahali uliwakosea.
Ukifika mahali ambapo watu wanakuchukia, anza kufikiria.
The guys that you were friends with, they now reject you.
Watu wenye walikuwa marafiki zako wanaanza kukukataa tu.
It is no longer the devil. Hata wewe pia umefunga shetani, umeona tu hii storm inaendelea.
Sio shetani.
Umefanya maombi, umeenda kwa mlima, umefunga mapepo yote na laana za ukoo, bado storm inaendelea tu. I want to assure you that
Nataka kuhakikishia kwamba
it is no longer now the devil, it is now God.
sio shetani sasa, ni Mungu mwenyewe.
And what he wants,
Na kila ambacho anataka
you get out of your comfort zone and move.
ukaondoke katika mahali pako pa starehe na ukaende.
And what God will do,
Na kila ambacho Mungu atafanya,
he gets you out of that place.
anakuondoa mahali pale,
He allows you to be sacked along with those other sinners who are sacked at their places of work.
anakuruhusu hata ufutwe pale mahali pa kazini.
If it is a church where now you have to move out and go to another place,
Kama ni kanisa ambao unafaa utoke uende mahali pengine,
those people who are applauding you when you come,
wale ambao walikuwa wanakupigia makofi wakati ambapo ulikuja,
you will see them by the time you arrive,
unaona wakati ambapo unafika,
everybody leaves the whole place for you.
kila mtu anaachia hiyo sehemu kwa ajili yako.
Why?
Kwa nini?
God wants you to move.
Mungu anataka ukaende.
And that is what happened.
Ndio hiyo ndio inatendeka.
All those who fear God
Wale wote ambao wanamuogopa Mungu
and all those who are sinners,
na wale ambao wote ni watenda dhambi,
we go through the same thing,
tunapitia tu mambo sawa,
but not for the same results.
lakini matokeo sio sawa.
Some of us must be gotten out of our comfort zone so that we can move to another level.
Watu wengine tumetolewa katika sehemu zetu za starehe tukainuliwe.
Others are just paying for the sins that they committed before God.
Wengine wanalipia tu dhambi ambazo walitenda mbele ya Mungu.
Now, let me give you several examples in the Bible that you may understand.
Wacha nikupatie mifano kadhaa katika Biblia ambazo utaelewa.
In the year 605 before the coming of Christ,
Mwaka wa 605 kabla ya kuja kwa Kristo,
Daniel was only 17 years old.
Danieli alikuwa miaka 17.
And that is the time when the prophet Jeremiah had already given a prophecy.
Ndio wakati ambapo nabii Yeremia alikuwa amepeana unabii.
Now the whole country must be taken captive by King Nebuchadnezzar.
Taifa lote lilikuwa litekwe nara na mfalme Nebukadneza.
While other people are paying for their sins,
Watu wengine walipokuwa wanalipia dhambi zao,
there are men like Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego who are being taken to a position where they will be famous.
kuna wanaume kama Daniel, Meshach na Abednego walikuwa wanapelekwa mahali ambapo watajulikana.
All of them are taken as slaves,
Wote wanachukuliwa kama wafungwa,
but when they reach Babylon,
lakini wakati wanafika Babiloni,
now a decree from the king is given out.
tangazo kutoka kwa mfalme inatolewa:
Get me some Jews who are teachable.
mletee Wayahudi ambao wanaweza funzwa.
Now that now God has now started making connections.
Basi Mungu ameanza kujiweka pamoja nao.
Now they are not taking every Jew. They must give some specifications and qualifications.
Hawachukui kila Myahudi, lakini wanapeana viwango.
Now people like Daniel are also taken.
Basi mtu kama Danieli pia anachukuliwa, Wanafundishwa,
They are being trained. Little do they know that they are being taken to their position of fame.
hawakujua kwamba wanapelekwa sehemu yao ya kujulikana.
You remember the story of Elijah and the widow?
Unakumbuka hadithi ya Eliya na ule mjane?
Elijah had just prophesied that there will be no rain.
Eliya alikuwa ametoa unabii ya kwamba hakutakuwa na mvua.
After a short time, his own words caught up with him.
Baada ya siku chache maneno yake yakamfuata.
Now there was famine all over.
Basi kulikuwa na njaa kila mahali.
As people were suffering,
Watu walipokuwa wanateseka,
Elijah goes to a certain brook where he has water.
Eliya alienda mahali fulani.
The ravens were supplying him with meat. I don't know where they were getting meat from.
Ndege walikuwa wanampatia nyama, hajui nyama alikuwa anatoa wapi.
And then the river that he was drinking from also dried up.
Na ule mto ambao alikuwa anakunywa maji ukakauka pia.
Now he's being directed to a certain widow
Akaelekezwa kwa mjane mmoja.
who has got very little food, because the way the widow says that it is the last meal we have, we eat and we wait to die.
Alikuwa na chakula kidogo, anaeleza kwamba ni chakula tu ambacho tutakula na tufe.
Then Elijah says that prepare for me that one, bring it to me.
Eliya akamwambia kwamba wewe andaa hicho chakula na unipatie.
Then after Elijah had eaten,
Baada ya Eliya kukila,
there was never any shortage of food in that mama's house.
hakukuwa na ukosefu wa chakula katika nyumba ya huyo mjane.
While other people are suffering from food shortage,
Watu walipokuwa wanateseka kwa ajili ya kukosa chakula,
there is a widow here who is never short of supply.
kuna mjane hapo ambaye hakosi chakula.
People are crying all over,
Watu wanalia kila mahali,
but there is a widow here who has got an opportunity of an oversupply.
lakini kuna mjane pale ambapo ana nafasi ya chakula kingi sana.
Go and read the Bible properly
Enda ukasome Biblia vizuri
and tell me any storm
na uniambie dhoruba yoyote
that killed and even killed the people who have got the purposes of God.
ambayo iliua na ikaua watu ambao walikuwa na makusudi ya Mungu.
You can ask Saul, who later on became Paul,
Unaweza uliza Sauli ambaye alijulikana baadaye kama Paulo,
when he tried to persecute Christians in Jerusalem,
wakati ambapo alikuwa anataka kuwadhihaki wa Kristo.
that is the time when the church grew at an abnormal level.
Huo ndio wakati ambapo kanisa lilikuwa sana.
Let's continue.
Wacha tuendelee,
Let's go back to the book of Ruth.
turudi katika kitabu cha Ruthu.
I've been laboring to teach you
Nimekuwa nikifanya bidii sana kufunza.
there is no storm that has ever killed even the people who have got the purposes of God.
Hakuna dhoruba ambayo imeua watu ambao wako na makusudi ya Mungu.
Every storm that God allows on earth,
Kila dhoruba ambayo Mungu anaruhusu katika ulimwengu,
every pandemic that God allows on earth,
kila janga ambalo Mungu anaruhusu katika ulimwengu,
as much as it abases some people,
inaweza kuwa inashusha chini watu wengine.
but there are people who ride over the storm of that pandemic to reach their destiny.
Kuna watu ambao wanaenda juu ya janga hilo na wanafikia hatima yao.
That's why Christians are always compared to eagles.
Ndio sababu Wakristo wanalinganishwa na tai.
Tai. The eagle loves the storm because he knows the storm will always exalt him above all other birds.
Tai hupenda dhoruba kwa maana anajua kwamba kupitia dhoruba atainuliwa juu ya ndege wengine wote.
Now this family has reached Moab
Kwa hii familia imefika Moabu na mambo basi yanaanza kutendeka.
and things started happening. After some time, the husband dies.
Baada ya muda fulani mumewe akafa.
If I am Naomi, I'll say, well and good, he has died, but at least I've got some two sons with me.
Ningekuwa Naomi ningejifariji niseme ya kwamba ndio mume wangu amekufa, lakini niko na wana wawili.
Now the boys also get married,
Hawa wanaume pia wakaoa,
which is a good sign for the family.
ambayo ni ishara kubwa nzuri kwa familia.
After 10 years, the boys also died.
Baada ya miaka 10 wale wanaume wawili wakafa.
A family that was initially of 3 men and 3 women
Familia ambayo ilikuwa na wanawake watatu na wanaume watatu
remains to be a family of 3 widows.
inabaki kuwa familia ya wajane watatu.
And now Naomi looks at it
Na basi Naomi anatazama hii hali,
and tells her daughters-in-law, please, can you go back to your people?
anaambia hawa binti zake, rudini kwa watu wenu.
My life has been so bad to a level where even if I go back with you, I don't know where I'm taking you to.
Maisha yangu imekuwa mabaya sana, hata nikienda nanyi sijui nawapeleka wapi.
Naomi says,
Na Naomi akasema
the Lord has dealt severely with me.
ya kwamba Mungu amefanya kazi sana kwangu,
And she even gets herself another new name.
na akajipatia pia jina lingine.
She said, don't call me Naomi, call me Mara, because my life is full of bitterness.
Akaita akasema kwamba msiniite Naomi, niite Mara, kwa maana maisha yangu ni ya uchungu.
Now, when she was telling the daughters-in-law to go back to their people,
Alipokuwa anasihi watoto wa binti zake wa kwamba arudi kwa watu wao,
one agreed to go back. That one is Orpah. She said she will go back.
Orpa akasema kwamba yeye atarudi kwa watu wake.
But Ruth looks at Naomi
Ruth akamtazama huyu Naomi
and tells her, please don't tell me to go back to my people.
na akamwambia, tafadhali usiniambie nirejee kwa watu wangu.
I want you to understand something here.
Nataka uelewe jambo mahali hapa.
This is a widow
Huyu ni mjane
who has got nothing.
ambaye hana kitu chochote.
It is over 30 years ever since she left Bethlehem of Judah.
Ni zaidi ya miaka 30 tangu alipotoka kule Bethlehemu ya Yuda.
Whatever she left in Bethlehem must have crumbled down,
Kila ambacho labda alikuwa ameacha Bethlehemu kimeanguka chini.
because you cannot leave a house for such a long time and go back and get it.
Hauwezi acha nyumba kwa huo muda wote na urudi ukapate.
I ask myself, what actually made Ruth to cling to Naomi?
Najiuliza kwamba nini haswa kilifanya Ruth akuaminie huyu Naomi?
Because this is a woman who can remarry again following an old widow who has got no end or beginning.
Kwa maana unaona Ruth angeolewa tena badala ya kuendelea kufuatana na huyu mjane mzee.
She's going with a widow who has got no end, no beginning to a foreign land.
Anafuatana na mjane ambaye hana mwanzo wala mwisho kwa nchi geni.
If it were you and me,
Kama ingekuwa wewe ama mimi,
I find no reason of these two women coming together.
napata hakuna sababu ya hao watu kufuatana.
There is no material thing that can hold these women together.
Hakuna rasilimali yoyote ambayo inaweka hao watu pamoja.
That is when you say that,
Ndio unasema kwamba
I don't know why this woman is following me, or rather it is because God has just connected us.
sijui kwa nini huyu mwanamke ananifuata, ama labda Mungu ametuunganisha.
Now when they come back to Bethlehem,
Basi waliporudi kule Bethlehemu,
even the people of the city looked at Naomi and asked, is this our Naomi?
watu wa mji ule walitazama Naomi wakauliza, je, huyu Naomi wetu?
She must have gone through issues.
Alikuwa amepitia mambo mengi.
She must have lost all her energy and everything that she had before she left.
Alikuwa amepoteza nguvu zake zote na mali yake yote ambayo alikuwa nayo.
Now I look at this woman Naomi,
Na tazama huyu mwanamke Naomi,
because the Bible says that out of the two sexes,
kwa maana Biblia inasema
kwa hao watu wawili, mwanaume na mwanamke,
kwa hao wanaume na wanawake,
the woman is the weakest.
mwanamke ni mdhaifu sana.
Now, out of all the women,
Kupitia kwa wanawake hao wote,
widows are most suffering.
wajane wanateseka sana.
Of all the widows that I know,
Kwa wajane wote ambao wanajua,
those ones without their children, their plight is awful.
wale ambao kweli hawana watoto, maisha yao yanahuzunisha.
And out of those who do not have children,
Na wale ambao hawana watoto,
those who had children and saw them die and they had to bury them,
wale ambao walikuwa na watoto na wakaona watoto wao wakikufa na wakawazika,
I think their life is pitiful.
nadhani ya kwamba maisha yao yanahuzunisha.
Out of all those widows who do not have children,
Kwa wanawake wote wajane ambao hawana watoto,
this is Naomi now in a foreign land.
huyu ni Naomi katika nchi geni.
All these bad conditions,
Hali hizi zote ambazo ni mbaya,
You are a widow.
Wewe ni mjane.
First of all, you are a woman.
Kwanza wewe ni mwanamke, wewe ni mjane, hauna watoto.
You are a widow. You don't have children. You buried your children. You thought they could bury you, but unfortunately, you are the one who has buried them.
Ulifikiria kwamba watoto wako watakuzika, wewe ukawazika.
You are poor.
Wewe ni maskini, umerudi tena.
You have come back. If all these conditions meet in one person, how do we call that person?
Kama hizi hali zote zinakutana kwa mtu mmoja, tutahitaji huyu mtu.
And no wonder this woman said, "Don't call me Naomi, call me Mara."
Ndiposa huyu mwanamke akasema kwamba msiniite Naomi, niite Mara.
They have nowhere to start from.
Hana popote pa kuanzia,
But I thank God because it is harvesting time.
lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni wakati wa mavuno.
Little do they know that God is working something in their life.
Hawakujua kwamba Mungu anatenda kazi katika maisha yao.
Little do they know that as much as they are saying that their God has forsaken them, God is still with them.
Hawakujua kwamba wakati wanasema kwamba Mungu aliwaacha, Mungu alikuwa pamoja nao.
There are times we go through conditions where we know that God is no longer with us.
Kuna wakati ambapo tunapitia hali tunafikiria kwamba Mungu ametuacha.
Na unajua wengi wetu huwa tunalia sana. But if all these conditions meet in you the way they met in one woman,
Kama hizi hali zote zitakusanyika ndani yako vile ambavyo zilikusanyika kwa Naomi.
many people think that it is only Job who has suffered in the Bible. To me, Naomi really suffered.
Watu wengi tunafikiria kwamba ni Ayubu aliteseka sana katika Biblia. Mi naona pia Naomi aliteseka sana.
This woman has lost everything that she had.
Huyu mwanamke amepoteza kila kitu ambacho alikuwa nacho.
When they come back,
Ni wakati ambapo anarejea,
it is harvesting time.
ni wakati wa mavuno.
Now Ruth has to look for the way these two people will survive.
Basi Ruthu anatafuta vile ambavyo hawa watu wawili wataishi.
They don't know that God is still with them.
Hawajui ya kwamba Mungu bado ako pamoja nao.
Even if it is me, I won't know that God is with me. It's not only them.
Hata kama mimi ningesema kwamba Mungu hayuko pamoja nami.
Siku hizi unaonanga watu, mtu analala njaa mara moja, anapiga nduru mpaka anaona Mungu hayuko na yeye. Unakuta tu mwingine sijui nini imefanyika ikakuwa nini, ukimwambia mambo ya Mungu anakuambia, "Where is that God of yours when my husband was clobbering me here like a punching bag?
Mungu wako ako wapi? Wakati ambapo mume wangu alikuwa ananipiga ngumi,
By the time I was sacked, where was that God?"
wakati ambapo nilifutwa kazi, huyo Mungu alikuwa wapi?
Did you know that we can be sacked but still God is with us?
Je, unajua kwamba unaweza futwa kazi lakini Mungu ako pamoja nawe?
Did you know that you can go hungry and still God is with you?
Je, unajua kwamba unaweza lala njaa lakini Mungu bado ako pamoja nawe?
Did you know that you can lose everything but God is still with you?
Je, unajua kwamba unaweza poteza kila kitu lakini Mungu ako pamoja nawe?
Now Ruth has to go and do what we call gleaning from people's chambers, the people that she does not understand.
Basi Ruthu ilibidi aende katika mashamba ya watu akatafuta ile ambayo ilikuwa imebaki.
She happens to go into the chamber of Boaz.
Akaenda katika shamba la Boazi.
Now Boaz wants to know, who is this person that I've never seen?
Boazi akataka kujua, je, huyu ni nani ambayo sijaiona?
Unajua wengine wenu hamjui gleaning ni nini. People think that gleaning is harvesting. Gleaning is not harvesting.
Kutafuta masalio. Watu washavuna, unatafuta mabakishizi.
Gleaning means you go to a shamba that has already been harvested,
Unaenda kwa shamba ambalo lishatolewa mavuno,
then what might have dropped behind
kile ambacho kinaweza kuwa kimeanguka kiajali.
out of the carelessness of the harvester, something must have dropped.
Labda wale ambao walikuwa wanavuna hawakuwa makini, kuna kitu kinaweza salia pale,
But now you have to follow behind and say, "God, if anything dropped, please show me so that I can take it. If I don't have it, then I won't have food."
na lazima utafuatafuata nyuma ukisema tu, Mungu nisaidie nipate kile ambacho kilianguka, nisipopata nitakosa kabisa.
Wangapi wanaweza penda hali kama hiyo? Huh? But still God is with you.
Lakini bado Mungu ako pamoja nawe.
Now favor starts now operating.
Basi kibali kinaanza kutenda kazi.
Boaz comes and tells the harvesters, "Please be dropping something for her."
Boazi anakuja na ambia wale wafanyikazi, mkuwe mnaangusha kitu kwa ajili yake.
And Ruth got enough food.
Na Ruthu anapata chakula cha kutosha,
She takes back to the city again.
Anarudi katika mji tena,
It happens that Boaz is one of the clansmen from the clan of Elimelech.
na inatendeka kwamba Boazi ni mmoja wale wa ukoo wa Elimeleki.
Divine connections, friends. You can never connect yourself. It is God who connects you.
Kuunganisha kwa njia ambayo Mungu mwenyewe anaunganisha.
Many people think that if we get connected to rich men, big men, that is now what we call divine connection. It's not like that.
Watu wengi tunafikiria kwamba tukiwaunganisha na watu ambao ni matajiri, hiyo ndio kuunganisha ambayo inafaa.
Listen,
Sikiza,
sometimes you may be connected to a person who looks like does not have anything, but that God is in that connection.
saa zingine unaweza unganishwa na Mungu ambaye mtu ambaye anaonekana hana kitu, lakini Mungu ako katika huo muungano.
Sometimes you lose your job and now you are forced to go back to the scratch. You start doing odd jobs.
Saa zingine unafutwa kazi, unaanza kufanya kazi ambazo labda hazifai.
Don't choose jobs because you do not know where the divine connection will be working and where it is not working.
Usichague kazi kwa maana haujui huku kuunganishwa kwa kiungu kutatokea kwa njia gani.
Now you have to start from the scratch again.
Basi unataka kuanzia chini tena.
You might have been in the top position where you were.
Unaweza kuwa ulikuwa kwa kiwango kikuu mahali ambapo ulikuwa,
Now you have been placed to a place where you start from a position that is most despised.
na unawekwa mahali ambapo kila mtu hata tamani.
It is a position where you don't want anybody to look at you, what you are doing.
Ni kiwango ambacho hutaki hata mtu akuone.
Please, can you just work there, because you never know what God is planning.
Tafadhali fanya tu kazi, kwa maana haujui Mungu anapanga nini.
I've got a friend of mine today,
Ako na rafiki yake sasa hivi,
after doing his diploma in production engineering at the NYS,
baada ya kusoma
alitoka huko na kiburi ya kuanza kutafuta kazi zenye zinafanana na certificate yake. And alitafuta hizo kazi for over 6 years.
alitafuta zaidi ya miaka 6.
Then he called his brother and the brother told him, wewe unatafuta nini?
Akapigia simu ndugu yake akamuuliza, unataka nini?
Najua watu wengi ambao hawana kazi huwa wanachagua kazi. Unatafuta nini? Unatafuta kazi? Yes. Can't you just start anywhere?
Je, unaweza anzia tu popote pale?
Akaanza na kuchimba mitaro ya sewage with his diploma in the house.
Na vyeti zake katika nyumba alianza kuchimba.
From there he graduated, akaanza kuuza directories za simu, za namba za simu.
Baadaye akaendelea kwa hatua nyingine.
From there God promoted him akawa makanga wa number 8.
Baada ya pale Mungu akamuinua
But he continued attending interviews.
na akaendelea tu kwenda kushiriki ma interview.
Right now, the kind of vehicle that guy is driving to me is still a vision.
Sasa hivi lile gari ambalo jamaa anaendesha ni maono kwake ama ndoto.
And the guy told me one thing:
Na huyu jamaa alimwambia jambo moja,
usijaribu kuchagua kazi. Wewe ushawahi fanya kazi ambayo ukiona mtu wa kwenu unajificha kwanza apite. And still God is there.
na bado Mungu ako pale.
Friends,
Marafiki,
God moved with these people
Mungu alienenda na hawa watu
and the connections began.
na kuunganishwa kukaanza.
Ruth later on gets married to Boaz.
Ruthu baadaye akaolewa kwa Boazi,
They gave birth to Obed.
wakazaa Obedi,
Obed who gave birth to Jesse.
Obedi akazaa Yese,
Jesse who gave birth to David, the greatest king of Israel.
Yese akazaa Daudi ambaye alikuwa mfalme mkuu wa Israeli.
In fact, the generation of Jesus Christ,
Unaona katika uzao wa Yesu Kristo,
these people that I've mentioned are there.
hawa watu ambao tumesema walikuwa pale
Little did they know that God is busy making a genealogy from which the Savior of mankind will come from.
hawakujua ya kwamba Mungu alikuwa anatengeneza uzao ambao mkombozi wa binadamu angetokea.
And he had chosen the family of Elimelech, broken it down to nothing, and began with them again.
Na alichagua familia Elimeleki ambayo ilikuwa chini na kainua tena.
Don't judge me by the situation that I'm going through right now.
Usinihukumu na hali ambayo unapitia sasa hivi.
It is just a matter of time.
Ni muda tu.
In the book of John,
Katika kitabu cha Yohana,
where we read,
sehemu ile ambayo tulisoma,
Jesus said this,
Yesu anasema hivi,
that unless a seed of wheat falls on the ground and dies, it remains alone. But if it dies,
chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo peke yake,
it gives out many other seeds.
bali ikifa inatoa mazao mengi.
Jesus was speaking about his death
Yesu alikuwa anazungumza juu ya kifo chake
and the coming of the power of the Holy Spirit.
na kuja kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Friends,
Marafiki,
I want you to enter into the shoes of Jesus and his disciples.
nataka uingie katika kiatu cha Yesu na wanafunzi wake.
This is a man who has been raising the dead.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa anafufua wafu.
This is a man who has been healing all sorts of sicknesses.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa anaponya magonjwa yote.
He has declared that he is the Son of God.
Ametangaza kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
He has declared and promised us so many things.
Ametangaza na ametuahidi mambo mengi.
Now it reaches a time he has been arrested.
Basi inafika wakati amefungwa.
A man whom you had your hope in,
Mtu ambaye ulikuwa na matumaini ndani yake, anapigwa, anapigwa, anachapwa pale,
he is now being whipped. He is now being flogged. He is now being charged with all sorts of accusations.
anahukumiwa na mambo mengi sana, anapigwa sana, analia.
He is beaten. He is now crying. You have had hope in him.
Umekuwa na matumaini ndani yake.
Friends, sometimes I realize that the devil is so foolish sometimes.
Saa zingine nagundua kwamba shetani mjinga wakati mwingine
He doesn't know what God will do until he reveals it.
hajui nini ambacho Mungu atatenda.
Or if that he knew that the death of Jesus will mean the end to the power of darkness,
Kama angejua ya kwamba kukufa kwa Yesu Kristo kulimaanisha mwisho wa giza,
he wouldn't have allowed Jesus Christ to go to the cross.
hangeruhusu Yesu Kristo awekwe pale msalabani.
By the time all these persecutions are going on, it looks like the devil has won the war.
Wakati ambapo hukumu zote zilikuwa zinapitishwa, ilionekana kama shetani amevipita vita.
Jesus is now crucified on the cross.
Yesu ametundikwa pale msalabani,
It looks like it is the end.
inaonekana ni kama mwisho.
And the people who trusted in him,
Na wale watu ambao walikuwa wanamwamini,
I want to believe that they went back to Judaism, which was their religion before Jesus.
nataka kuamini ya kwamba labda walirudi kwa ile dini ambao walikuwa ndani yao, ambayo ilikuwa kinyume cha Yesu.
It was a painful moment
Ulikuwa muda ambao ulikuwa mbaya sana
to people who believed in Jesus Christ.
kwa watu ambao walimwamini Yesu Kristo.
It reaches a point now the man that you had your hopes in has now died on the cross.
Inafika wakati ambapo mtu ambao ulikuwa na matumaini ndani yake anatundikwa msalabani.
I one time heard the testimony of a certain woman.
Wakati mwingine nilikuwa na ushuhuda mwanamke fulani.
This is a woman who really believed in witchcraft.
Ni mwanamke ambaye aliamini sana kwa uchawi.
She went to visit the witch doctor and found the witch doctor had also died the previous day.
Alienda kutembelea mchawi na akapata mchawi alikuwa amekufa siku iliyopita.
She said that it was a very hard time for her.
Alisema kwamba ulikuwa wakati mgumu kwake.
And she was even mentioning the names of her friends who died as a result of the death of the witch doctor whom they had hope in.
Na alikuwa anaelezea marafiki zake na majina zake ambao walikufa kwa ajili ya kifo cha huyu mchawi.
Umeenda kuona mtu ambaye unatumaini sana kwake. Huyu ni mtu ambaye huwa anasolve shida zako sana. Si hata anakupeanga pesa. Ukienda tu ya kwamba wewe ni mgonjwa anakupea madawa, sijui unaenda kufanya nini, unaona uko sawa. Unaenda kuroga watu wengine. Let's imagine umeenda sasa the following few months unapata amekufa. What will you do?
Utafanya nini?
How many of you will live again?
Je, ni wangapi tutaishi tena?
Your hope will die.
Tumaini lako litakufa.
And when your hope dies, you are also as good as a dead person.
Wakati ambapo tumaini lako linakufa, pia wewe unakaa kama mtu ambaye amekufa.
Little did the devil know
Kwa uchache shetani hakujua
that with all this pain, he was driving Jesus Christ to a position where he will have all the keys to the kingdom of heaven.
uchungu huu wote ambao alikuwa anaweka Yesu Kristo, Yesu Kristo atakuwa na ufunguo Wa maisha,
That Jesus will come out of the power of death
ya kwamba Yesu atatoka katika nguvu za kifo
to become my king and your king.
ili akawe mfalme wangu na mfalme wako.
Jesus will come out of the power of death
Yesu atatoka katika nguvu za kifo
to be a very powerful man who is seated on the right side of the Father.
akuwe mtu mkuu ambaye anakaa katika mkono wa kiume wa Baba.
So friends, there is always pain before power.
Basi kuna uchungu kabla ya kufanikiwa.
People who have got power today, they went through pain.
Watu ambao wako na mamlaka saa hizi walipitia uchungu fulani.
So just relax and go through whatever you are going through.
Tupitie kile ambacho unapitia.
I also go through mine.
Hata mimi pia nitatulia kwa yangu.
I may be working in conditions that are not conducive.
Naweza kuwa katika hali ambayo haistahili,
I'm in a position that I don't like.
niko katika hali ambayo sipendi,
But I'm doing it because I do not know when the favor of God will connect me to my destiny maker.
lakini nafanya hivyo kwa maana sijui wakati ambapo kibali cha Mungu kitanielekeza kwa hatima yangu.
And as long as I'm going through this pain with my God, I'm moving towards my place of power.
Mradi tu napitia katika hii hali na Mungu wangu, naelekea katika mahali pangu pa kujulikana.
Friends, there is power in pain.
Marafiki, kuna nguvu katika uchungu,
And Jesus, who is our Lord,
na Yesu ambaye ni Bwana wetu
he had to go through pain to be called the King of Kings.
alipitia uchungu ili akaitwa mfalme wa wafalme.
So today,
Basi leo
I just want to encourage you.
nataka tu kukuhimiza,
It is just a matter of time.
ni kwa wakati tu.
Even Ruth did not know that the shambas that she was gleaning in, after some time, she will be the owner of the shamba, she will be the owner of the houses.
Hata Ruthu hakujua kwamba haya mashamba ambayo alikuwa anatafuta tafuta mabakshishi atakuwa mmiliki wa hayo mashamba baadaye. Hakujua.
Naomi did not know that she will be Naomi and then come to be Mara and come back to be Naomi again.
Naomi pia hakujua atakuwa Naomi akuwe Mara na arudi akuwe Naomi tena.
Just go through what you are going through.
Wewe pitia tu ile hali ambayo unapitia.
The Lord is coming, I believe.
Yesu anakuja, najua kwamba anakuja.
I know that it's just a matter of time.
Najua tu itachukua muda, ni muda tu.
You are not alone. I've also been praying about myself.
Si wewe peke yako, hata mimi nimekuwa nikiombea maisha yangu.
But God continues to tell me, trust me, it is about time.
Na Mungu amekuwa akiniambia niamini, wakati unawadia.
It is just an issue of time.
Ni wakati tu unawadia.
When the eternity of God will meet time,
Wakati ambapo milele wa Mungu utakutana na wakati,
then I'll be removed and then taken to my place of greatness again.
basi nitaondolewa katika hii hali nipelekwe kwa ahadi ya ukuu tena.
Amen.
Amen.
Let us pray.
Wacha tuombe.
Bow down your heads.
Tuinamishe vichwa zetu.
Shame they have gone through worshiping you.
Kwa maana ya aibu ambayo amepitia kwa kukuabudu,
And because of the shame that they have gone through trusting in you.
kwa ajili ya aibu ambayo amepitia kwa kuamini,
While other people trusted in their horses and their chariots,
wakati ambapo watu wengine wameamini mambo mengine,
we trusted in you, God.
tumekuamini wewe Bwana.
And Father, we thank you because it is you who have given us the grace to be able to overcome.
Na Baba, tunakushukuru kwa maana umetupa neema ya kuwa washindi.
It is you who have given us the grace to overcome the challenges and the pain.
Ni wewe ambao umetupa nguvu ambayo tunashinda Baba.
It shall be well.
Itakuwa sawa
As it was with Naomi,
Vile ambavyo ilikuwa
As it was with the people that trusted in you,
ilivyokuwa na watu ambao walikuamini,
it shall be well with us.
itakuwa sawa kwetu Baba.
So Father, we just thank you for that hope.
Baba, tunakushukuru kwa tumaini hili.
Just give us the grace to overcome the mountains that present themselves in our life.
Tupatie tu nguvu ya kuepuka milima ambazo zinakuja katika maisha yetu.
All the mountains that seem insurmountable, Lord.
Milima ambayo inaonekana haiwezekani Baba.
All the situations that we look at them and we feel like we cannot overcome.
Hali ambayo tunaangalia ambayo tunaona kwamba haiwezekani Baba.
All the situations at our workplaces that seem like we will not overcome.
Hali ambayo iko katika kazini kwetu ambayo inaonekana hatutaweza Baba.
All the situations in our families that look like mountains that cannot be overcome.
Hali katika familia yetu ambayo ni milima inaonekana ambayo tutaweza Baba.
All the sicknesses in our bodies, Lord.
Magonjwa katika miili yetu Baba.
Everything that we are going through, mighty King,
Kila kitu ambacho tunapitia Baba yetu,
give us the grace to overcome.
tupatie neema ya kushinda.
Give us the grace to rule over them.
Tupe neema ya kutawala.
Give us the grace to walk above our storms, Lord.
Tupe neema ya kutembea juu ya dhoruba zetu Baba.
So by the time you get us out, mighty King,
Ili wakati ambapo utatuondoa Baba,
we give you glory and honor.
tutakupa utukufu na sifa.
Thank you, Jesus.
Asante Baba.
We give you honor.
Tunakupa utukufu, tunakupa heshima.
We give you the glory. In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu naomba.
Amen. God bless you so much.
Mungu awabariki. Amen. Tupigie Bwana makofi. Amen.